Natokea Kinyerezi.
Ndio. Tukio la mwisho mpaka unaingia magereza kwenye kesi ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni tarehe 29 mnamo kama saa 6 mchana. Mimi ni dereva wa bajaji na nilikuwa nimetoka asubuhi kwa sababu tangazo la serikali lilisema kuanzia saa 12 tusitoke nje, lakini nilikuwa maeneo ya Mlimani City nikiwa nimetulia kwenye akili yangu nikisema kwamba mpaka saa 7 saa 8 naweza kurudi nyumbani ili nifuate agizo la serikali. Lakini mnamo saa 7 niliyokuwa naye jirani alikuwa ni dada mmoja ametokea Bagamoyo, alipigwa risasi akavunjwa miguu yote miwili, na akatokea bwana mmoja alikuwa na gari akasema tumpeleke maeneo ya hospitali pale chuo kikuu. Nilipofika pale chuo kikuu tukawa amefanywa dressing yule dada, akaandikiwa kupelekwa Muhimbili. Lakini nikiwa kwenye gari ambulance tukapita polisi pale kwa ajili ya kuchukua PF3. Lakini tuliposhuka tu kwenda pale polisi chuo kikuu cha Dar es Salaam, niliposhuka tu nilipokelewa na magongo na kupigwa sana sana, nilipigwa bila kuulizwa chochote, nikaacha hela zangu, nikaacha simu, nikaingizwa ndani. Lakini niliyokutana nao ndani kwa kweli yalikuwa ni mambo ya ajabu sana, kwa sababu watu wengine walipigwa ndani, wengine walipigwa risasi za viuno, wengine walipigwa risasi za nyonga, ni vitu vingi sana. Lakini nasema nashukuru sana Watanzania kwa kupiga kelele. Usingepiga kelele, nadhani hii kesi kwetu ilikuwa ni ngumu sana, na tulikuwa tumemwachia Mungu tena. Tulikuwa tunaona Watanzania, wazazi wetu, ndugu zetu wanapiga kelele nje na ujumla na dunia kwa ujumla, kwa kweli tulikuwa tunajisikia na Mungu ametutokea. Nanyi pia waandishi wa habari hamkunyamaza, mmesambaza vile Mungu alivyowezesha. Tunashukuru sana na Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema.
Na huko ndani wamezungumzia nini hasa? Kwa sababu tunaona wengine wanaambiwa kwamba wakaripoti kituo cha polisi Jumatatu. Hili swala lina ukweli kiasi gani?
Tumeambiwa Jumatatu tukaripoti, kwa sababu tumejaribu kuuliza kwa habari ya vitu vyetu, wametuambia Jumatatu tukaripoti. I don't know kitatokea nini, kwa sababu tumeuliza kwamba hatukuandikiwa ile wanaita PPR chochote, lakini tumeambiwa tuende tukaripoti. Kwa hiyo tutakachokutana nacho Jumatatu labda tunaweza kuwa kukijua hapo hapo.
Kuna baadhi ya ndugu zako ambao wako hapa ambao umeshakutana nao mpaka sasa?
Hapana, sijakutana na ndugu yangu aina yoyote tokea mpaka sasa hivi, kwa sababu hata mke wangu sikuweza kumpa tarehe ya mahakama kwa sababu ilikuwa kwamba tunaweza tukaambiwa ni huku alafu tukaingia kule kule. Kwa hiyo tulikuwa hatuna taarifa ambazo ni rasmi.
Kwa huenda nyumbani hawafahamu chochote kuhusiana na wewe mpaka sasa.
Nyumbani kwangu kumaanisha familia kama familia wanaweza wakawa hawajui chochote isipokuwa mke wangu naishi naye sasa hivi, ambaye pia naye hajuani sana na familia kwa ujumla.
Na pengine ulisema ulikuwa na bajaji, pengine usalama wa chombo chako labda, kwa sababu baada ya kuona kutokea kwa tukio hili ambacho kilikuja, ulipata taarifa zozote ama taarifa zozote kuhusiana na usalama wa chombo chako ambacho ulikuwa nacho?
Ndio. Baada ya kuona hali ya hewa sio nzuri sana, nilijitahidi kuingiza bajaji ambapo si salama sana, lakini ni salama kidogo. Niliingiza kwenye sehemu wanakopaki pale BBC Mlimani, nikapaki pale, lakini before kama dakika 20 30 niliwasiliana na bosi wangu kwamba napaki chombo hapa kwa sababu hali ya hewa imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo wakati najiandaa kurudi nyumbani ndio ikawa matukio yamenipata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui kama bosi wangu aidha ameenda kuichukua au bado ipo au iko salama au haiko salama. Kwa mpaka nitakapokuwa nimetoka hapa, nitakapokuwa nimefika eneo la tukio ndipo nitakapojua ipo au haipo, na nikiwasiliana na bosi wangu aniambie kwamba alichukua au la.
Na kwa sasa unatokaje hapa? Kwa sababu huenda hata nauli hauna.
Ni kweli sina nauli, lakini najua tu kwamba watu ni wengi, siwezi kukosa chochote kwa sababu mimi nyumbani kwangu ni Kinyerezi, Kifuru ndio ninapoishi. Kwa hiyo ni imani hivyo. Kweli ni kwamba tulikuwa gerezani nadhani sasa hivi ni siku ya 27.
Kwenye wale ambao mlifika na yule ambaye mlikuwa mnampeleka hospitali kama ambavyo unasema, ni wewe mwenyewe ulichukuliwa ama ni kuna wengine?
Msingi ni kwamba yule ambaye tulichukua, yule ambaye alikuwa amevunjika miguu yote miwili alifikishwa yaani Kilichoendelea ila pale Oysterbay niliambiwa kwamba amefikishwa hospitali, lakini bado nikawa na mashaka kwa sababu wote waliofikishwa hospitali waliletwa Oysterbay, lakini pale Oysterbay sikubahatika kumuona.
Sawa, pengine neno lako moja kwa vijana.
Neno langu moja la vijana wenzangu wanaonisikiliza, naweza kusema tuwe makini katika kauli za serikali, kwa sababu wengi, asilimia, naweza kusema asilimia zaidi ya 98 ambao tumewekwa gerezani hatujui kilichotokea na hatukuweza kuwa eneo la tukio, hususan mimi, na wengi wamekamatwa nyumbani. Tulikuwa Segerea, wengine wanasema familia nzima wako Segerea, baba, mama, shangazi, mjomba, yani familia nzima wamekutwa nyumbani, wamechukuliwa nyumbani, yani sio eneo labda barabarani, wamechukuliwa nyumbani. Sasa mimi binafsi mpaka nashindwa sasa kupata shida napata shida kwamba tutaishi mazingira gani, kwamba hata mbele yetu kuna tarehe 29 Disemba na tumeonywa tusitoke nje, lakini tusitoke nje vipi wakati wengi, asilimia kubwa tumechukuliwa majumbani kwetu, wengine dukani, wengine anakunywa chai kwa mama ntilie. Sasa inatutia sana hofu na mashaka.
Ipi funzo ambayo umelipata kutokana na hiki ambacho kimetokea?
Funzo nililolipata kutokana na hiki kilichotokea ni kwamba vijana wengi tusifuate mkumbo, tusipende kufuata mkumbo na kuwa na magrupu yasiyofaa. Tujaribu kuisikiliza serikali yetu vile inavyokuwa inatupa maelekezo, na serikali pia inaiasa kwamba hata kama inatoa maelekezo iwe inatoa maelekezo ambayo yamenyooka. Kwa mfano kama tarehe 29 sisi tuliambiwa tukapige kura, alafu tukishamaliza kupiga kura tuende majumbani, lakini wengi walipatwa na mikasa wakiwa wengine wapo kwenye kura, wengine wakiwa wamejiandaa, hususan madereva bodaboda ndio walikuwa wabeba watu kuwapeleka kwenye vituo vya kupiga kura, lakini wengi wamepatwa na matukio. Mimi ni dereva wa bajaji, nilipatwa matukio nikiwa nawapeleka watu kwenye mifumo hiyo ya kupiga kura. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mifumo ya serikali na sisi, zile kauli zake zimekinzana, hata kwamba sisi sasa imekuwa kwetu ni shida na imetuumiza sana. Mimi namshukuru Mungu nilipigwa na sina kilema chochote, lakini ukweli ni kwamba watu wengi sana wamepata vilema, watu wengi sana wamekufa, na wengine wamepata vilema vya maisha kabisa, yani kwamba wanatoka wanaenda nyumbani, lakini maisha yao yamekuwa yameishia hapo.
Sawa, shukrani sana. Sasa mimi nianze na mimi.